Kanga sasa nikikuuliza between hapa slums na town, population ya watu iko wapi?
Hapa slum.
Hapa slums ndio. Lakini unapata Sakaja ana focus na town. Hapo town ndio unaona anapeleka mavijana eti Green Army, eti wana clean, eti wana clean KICC, eti wana clean CBD. Nataka kuambia Sakaja ya kwamba kuna mali watu wanaishi na mali population iko mingi ni hapa slums. Na hapa slums ndio rahisi sana mtu kupata ugonjwa. Kwa sababu unaona hii mvua inanyesha na hii mvua hujui inakuja na ugonjwa gani na upepo gani. So Sakaja is not focusing in slums. Ana focus town. Na hata hapa slums ameleta ma Green Army, watu wametoka Kongo. Hawa si Wakenya wanafanya kazi. Wakenya sio wakae hivi venye hao watu wanakaa. So unapata watu wanatoa takataka kwa ile mtaro then wanaweka kwa barabara. The moment wanaweka kwa barabara unapata mtu pia anajitafutia ameweka stall yake hapo ya mboga.
Harufu.
Harufu mbaya, then inzi inatoka inaingia kwa hiyo mboga, inakunia kwa hiyo mboga, wewe unaenda kununua.
Kwa mabucha.
Eh?
Hizi zinatoka zinaingia kwa mabucha na tunanunua nyama.
So kwa mabucha. So na tunanunua hizo nyama. So nataka kuambia Mr. Dimples Man, kuna kitu inadanganya huyu Sakaja. Anaona ya kwamba Raila Amolo Odinga ako nyuma yake kwa sababu anamwagia Raila pesa. Ajui interest ya Raila inakuanga tu ya pesa. Dakika ya mwisho yeye hatakuwa kwa sababu Raila ataona kijana yangu Babu ako hapa, Waweru ako hapa na Sonko pia ako hapa. Na Nuru Miki tunataka kusema mtu alitoa Sonko kwa kiti ya governor alaniwe. Alaniwe kabisa. Mimi natoka huko Nyanza, huko Gem, Siaya County. Lakini unapata iliniuma, ilini touch sana. Unaona Sonko anachukua binti yetu Conjestina Venetu Songa amesema. Conjestina mimi nilikuwa nakutananga na yeye akibeba gunia. Ule alikuwa fighter, hero. Then unapata kichwa yake iliruka, hakuna mtu anamshughulikia. Kiongozi tuko nao huko, kazi yao ni kukaa na tumbo na hakuna kitu wanafanya. Mike Sonko akachukua Conjestina akamtibu, sasa Conjestina is very well. So mimi nashukuru Mike Sonko sana. Mike Sonko ukiona mavijana wanampenda, si eti anapatianga mavijana bribe. Mike Sonko amefungua manini, ma garages, makao wash, mavijana wanafanya kazi, hataki kuona mtu idle, lakini huyo mtu ndio walitoa kwa kiti.
Kawo, makawo, magarage.
So sasa hii coalition ya Mike Sonko, Dennis Waweru, kijana mdogo. Sasa hii tulisema tunataka new blood, fresh blood. Dennis Waweru, Babu Owino. Ukiona history ya Dennis Waweru, Dennis Waweru ni kiongozi mwenye hataki kusikia mtu analala njaa. Hataki kuona mtu anateseka, mtu anakosa school fee. Hataki kuona mtu anakosa utibabu bora. Huyo ni Dennis Waweru. Na Dennis Waweru amekuja kwenu nyinyi kama Wakenya, anaomba kura ili abadilishe hii Nairobi City. Nairobi City it's very bad. It's very bad. Na hapa ndio population ya watu wako. Na hapa ndio biashara inafanyika. Sakaja haoni. Makabeges iko kila pahali. Lakini unapata Sakaja, yeye kazi yake ni dimples na kukatia wademu wadogo wadogo wenye wanatoshana na kina Dinda. So mimi nasema hivi, Dennis Waweru mtoe huyu kwa kiti. Huyu jamaa anajiona amefika kwa sababu kuna wale huge politicians wanamdanganya tuko nyuma yako. My friend, kama wananchi wa yuko nyuma yako na kuna hii kitu Sakaja jui, Babu unaweza muibia.
Unaiba ya nani?
Dennis Waweru unaweza muibia.
Unaiba aje?
Sonko.
Unaiba aje?
Sonko kwanza shaika hapo. Anajua every tactic.
Unaiba aje?
Na sisi pia majensi tuko na tactics, kama tunaweza chora mtu tuweke kwa sanduku. Tuko nyuma yao watu wanataka hii kura. So mkuwe very keen, mkuwe very careful na sisi kwa sababu tunataka hao maviongozi wanakuja watu
Unachora nani? Unachora nani?
Tunachora Kasongo tunamweka pale. Unaona? So asidhani anaweza iba kura yetu. Kura hii Nairobi mmeloop for very long. So sisi tunasema ukiona governor anaenda one term kwa any county, jua huyo governor hafanyi kazi. Sakaja hafanyi kazi. Sakaja anapenda PR. Ni kama ule wa Homa Bay, Gladys Wanga. Hao wafanyi kazi. Tunataka kudo over na hao politician wenye wafanyi kazi kama Sakaja. Na Sakaja sisi tunataka kukuambia hivi. Kampeni inakuja, piga uza tu sera zako zenye unauzanga kwa sababu there's nothing new about Sakaja. Sakaja wewe tunakujua ya kwamba wewe ni mtu wa PR. Pesa ya county, pesa ya drainage, sijui zinaenda wapi, zinatolewa every year. Lakini unapata Sakaja watu wanakufa. Hapa juzi, hapa nini? Hapa Kileleshwa. Watu walikuwa wanapelekwa na nini Kitengela, watu walikuwa wanapelekwa na maji. Eric Omondi activist Muyang ndiye akakuja akarescue watu na boat. Je, Eric Omondi angemaliza nini, angepeleka nini, maisha yake ingeenda kwa sababu ya kazi ya Sakaja.
So unapata Sakaja hataki kuperform his own duty. Ndio maana tunataka kuleta watu wenye wanajua duty wanapaswa kuperform kama magovernors na kama maviongozi wenye wanataka hii governor. Na ni Babu na Dennis Waweru. Ukikuja hapa Embakasi East, Embakasi East Babu amejenga mashule zimejengwa, barabara zimejengwa. Every year Babu anapeana basari bila ukabila na kuna mtu anakosa. Babu anapeana basari. So ukiona Raila Amolo Odinga anataka kumruka dakika ya mwisho, pia sisi tutaruka Raila. Juu Raila si mwenye anapiga kura ya gavana, ni sisi tunapiga kura. Babu aliswear hadi na jina ya Raila surely. Babu amefanya vitu mingi kwa sababu ya Raila. Na hapa ndio tunataka kuona if Raila Amolo Odinga cannot reward the loyalty of Babu Owino, then we as Kenyans, we as Gen Zs, we as supporters of Babu Owino and Dennis Waweru na Mike Sonko, we will reward Babu Owino the loyalty that he has been doing for us. Thank you very much.
Nikiongezea hapo kitu moja tu, nataka niambie Sonko, nani Sakaja. Nataka nipeleke hii ujumbe kwa Sakaja, akae akijua anatembea hii Nairobi akisema oh, ako na numbers, ako na numbers, ako na numbers, ako na numbers. Mimi nataka nikuulize Oria, tangu umetembea kutoka asubuhi hii city ya Nairobi, hii kaunti ya Nairobi, umeona Mkalenjin?
Yeah.
Hakuna.
Hakuna, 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 hakunanga population hapa.
Umeona Mkale? Umeona Mkalenjin anakaa Nairobi kweli?
Hakuna, hakuna, hakuna.
O, nani umeona Mkale?
Mkale ni moja na Ruto.
Ni Ruto na Sakaja mwenyewe.
Na si kumuona.
Na ni Ruto na Sakaja, na hata hujamuona Nairobi County.
E, ni kweli.
Na hata Ruto kura yake si ya Nairobi.
Si ya Nairobi.
Sasa umejua sasa wana mislead kwa Sakaja.
Ruto hawezi pigia Sakaja kura.
Sasa mimi nataka niambie Sakaja ya kwamba hapa Nairobi Wakikuyu ndio wako na kura mingi.
Sana.
Wanafuatwa na Mluya, wanafuatwa na Mjaluo, Mkamba, wanafuatwa na Mkamba, wanafuatwa na Mjaluo.
Ni ukweli. Kweli. Mkamba, Mkamba. Yeah.
Na ukiangalia hao watu wawili, Dennis Waweru ni mtu kutoka Mount Kenya, ako hapo.
Kabisa. Ako hapo.
Babu Owino kutoka Nyanza ako hapa.
Ako hapo.
Sonko kutoka kule Ukambani ako hapa.
Hey. Ukambani. Kina Dena.
Nuru Okanga kutoka Western ako hapa.
Ako hapa.
Waluya wote wanasikia Nuru Okanga anasema tupigie nani? Na mimi nimesema kijana mdogo, vijana wadogo, Dennis Waweru, Babu Owino, Michael Sonko wako pamoja.
Babu Owino, Mike Sonko,
Tutengeneze hii Nairobi. Hawa watu wanasema tu wako kwa government watatunyorosha. Sisi asubuhi kuna kura ingine huwezi iba.
Hakuna wezi.
Kuna kura huwezi iba.
Kuna ya watu unaweza iba.
Sakaja, chuma yako iko motoni.
Yeah.
Hata uende Eldoret to register wa Kalenjin wote hapa Nairobi, tutakupeleka nyumbani na hao Kalenjin. Kwa sababu hapa Nairobi ukianza kutembea ukisema uko na numbers, unapiga siasa ya ukabila.
Awalete na lori. Ukabila.
Na sisi hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa neutral.
Kweli.
Ndio maana unaona Dennis Waweru kutoka Mount Kenya, Babu Owino kutoka Nyanza, Mike Sonko kutoka Ukambani, Nuru Okanga kutoka Western, Oria pia kutoka Nyanza, wewe kutoka Nyanza. Timu tumefunga na gari inang'oa nanga, na hakuna mwenye atasimama mbele.
Naishia ng'oa. Hakuna.
Ukisimama mbele, mimi kama Nuru Okanga namba 5, mimi namba 5, mimi si dereva, mimi namba 5.
Unapita na. Na ndio dereva. Wewe ni backline.
Backline. Mimi ndio sasa nashika watu offside. So hii timu yetu iko sawa. Kati ya watu watatu mwenye atascore tuko nyuma yake. Sisi hatutaki mambo mingi. Thank you very much.
Niko hapo.
God bless Kenya.